Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya sehemu ya 5. Ukiona swali au ukitaka kufika tawi la Nabii Aston Adam Mbaya lililopo Dar es Salaam, Tegeta, basi unaweza kupiga namba zifuatazo kwa maelekezo: 0673 081 038. Hapo utampata Mchungaji Obedi na utapata kuhudumiwa kiroho. Katika sehemu hii ya 5 tutazungumzia dhambi ya kutolipa madeni. Nilimwona tena binti msichana akikaribia meza ya hukumu huku akiwa na soseji usoni mwake. Soseji zilikuwa zimembana usoni mwake na mwilini mwake kote. Nilitaka kujua kosa lake alilolifanya. Filamu ilionyesha matendo yake kwamba alipokuwa duniani dada yake alikuwa akifanya biashara ya hizo soseji. Yeye alikopa soseji kwa dada yake akamwambia kuwa angemlipa kesho yake asubuhi. Dada yake alipomkumbusha hilo deni la hela kesho yake asubuhi, huyo msichana alimwambia kuwa bado hajapata hiyo hela. Dada yake alikasirika sana, lakini hakuwa na kitu cha kumfanya kwa vile ni mdogo wake. Kwa hiyo huyo binti alikufa na hilo deni bila kulipa na alipelekwa kuzimu kwa sababu alikopa soseji na hakulipa. Mahali hapa alipata hukumu ya kwenda gerezani milele. Wote mlio na madeni na ambao hamjalipa, utakapokufa ukiwa na hilo deni utakwenda kuzimu. Unapokopa mali ya mtu, fanya haraka kulipa. Usipolipa utahukumiwa. Kwa sababu ya deni, nafsi ya yule binti ikatupwa kuzimu. Ndugu yangu, unapokuwa na deni na pengine yule mtu anayekudai umpati tena, au hauna mawasiliano naye, au pengine umehama mji mliokuwa mkiishi pamoja, au umehamia sehemu nyingine, unamtafuta yule mtu anayekudai ili umlipe deni lake na umuoni. Kitu cha kufanya ni kwenda kuonana na watu wa familia yake. Unaweza kuwaona wazazi wake huku ukiwa umebeba kile kiasi unachodaiwa, na ukiwakuta wapatie. Kama hawapo wazazi, angalia ndugu au jamaa wa karibu, umkabidhi huyo malipo ya deni. Kama hao wote hawapo, basi mtafute rafiki wa karibu wa huyo mtu ambaye huyo mdeni wako alikuwa akimwamini na mkabidhi hizo fedha za deni. Ikiwa hao wote hujawaona, yaani wazazi, ndugu au jamaa, majirani au rafiki wa mdeni wako, Biblia inasema unachukua kiasi cha hilo deni unakipeleka kanisani pamoja na sehemu ya 5 ya hilo deni, kisha unaipeleka kanisani na kumpatia mtumishi wa Mungu. Unamweleza mtumishi wa Mungu jitihada zote ulizozifanya za kutafuta ndugu wa jamaa bila mafanikio. Unamkabidhi yeye na mtumishi atakuombea na utafutiwa deni lako. Hesabu 5 na mstari wa 6. Waambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanyayo na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia, ndipo atakapoungama dhambi yao walioifanya. Hesabu 5 mstari wa 6. Waambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanyayo na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia, ndipo atakapoungama dhambi yao iliyoifanya, naye atarudisha kwa hatia yake kwa ukamilifu wake. Tena ataongeza juu yake sehemu ya 5 na kumpa huyo aliyemkosa. Lakini mtu huyo hana jamaa ya karibu ambaye inampasa kurudishiwa kwa ajili ya hiyo hatia. Kile kitakachorudishwa kwa Bwana na hiyo hatia kitakuwa cha kuhani, pamoja na kondoo mume wa upatanisho, ambaye kwa huyo utafanya upatanisho kwa ajili yake. Hivyo ndivyo unavyoweza kujiweka huru na madeni ya watu. Lakini hakikisha kwamba kabla hujapeleka hizo hela za deni kanisani, lazima uwe umefanya bidii ya kumtafuta mtu kwenye deni na wazazi wake, ndugu zake, majirani au rafiki zake. Nenda ulipe madeni ya watu. Baadaye alikuja mwanaume mwingine. Huyo mwanaume alihukumiwa kwa sababu wakati alipokuwa anasoma alikuwa akiibia mitihani. Wakati alikuwa akipewa kazi za darasani, yeye alikuwa akinakili kwa rafiki yake. Wakati wa mitihani alikuwa akipiga chabo na kuchungulia majibu ya wenzake.
Huku kuchungulia wakati wa mtihani tuliona katika filamu. Nilimwona mtu mwingine tena aliyehukumiwa kwa sababu wakati alipokuwa duniani alikuwa akiiba mali za watu wengine. Sasa kama uliwahi kuiba, nenda kamtafute mtu uliyemwibia na mrudishie mali yake, na hapo itakubidi urudishe mara mbili ya kiasi cha vitu ulivyoiba. Kama umuoni, wape watu wa karibu yake, na kama uwaoni, peleka mali hiyo kwa mtumishi wa Mungu, ikiwa ni maradufu. Bwana atakusamehe dhambi yako. Nilimwona mtu mwingine aliyetumia nyaraka za kugushi. Kwa hiyo mamilioni ya nafsi yalikuwa yakipita katika hukumu kwa makosa mbalimbali, na wote walikuwa wakihukumiwa na kupelekwa gerezani. Nilimuona mwimbaji mmoja wa gospel akifika. Yeye alipofika alikuwa ana kiburi kidogo. Huyu ni yule mwanamuziki aliyekuwa amevuma na kupata umaarufu mkubwa niliyewaambia habari zake, ambaye nilikutana naye barabarani akitangatanga. Yule mtu alikuwa kama amepata kichaa. Alikuwa akisema, mimi ni Mkristo. Mapepo yalikuwa yakimcheka na kumwambia, wewe ungekuwa ni Mkristo usingekuwa hapa. Waliopo hapa hawana uhusiano wowote na ufalme wa Mungu. Basi kwa vile yeye alikuwa akionyesha kiburi chake, mapepo alichukua diski yake na kuingiza katika skrini. Picha ilianza kuonekana. Alikaa kimya akiwa ameishiwa maneno. Mapepo alimwambia, kwa vile umeonyesha kiburi, basi utapata adhabu zaidi. Nikela alimpa adhabu ya kuingia katika pipa lililokuwa limejaa mijusi wakali lililokuwa limewekwa pembeni. Mijusi wote wakamvamia huyo mwimbaji na kuanza kumshambulia, wakimuuma vibaya sana. Maumivu yake yalikuwa makali hayana mfano. Alikuwa akilia kwa uchungu na hakukuwa na msaada. Baadaye Nikel alimhukumu na kuamuru atupwe gerezani. Lango la kwanza, moto. Bwana aliniambia, ngoja tumtufuate huyu mwimbaji ili ujue ni kitu gani kinachotendeka humu ndani. Nyuma ya meza alikuwa amekaa Nikel, kulikuwa na mlango ambao juu yake ulikuwa umeandikwa maandishi. Basi sisi tulikaribia ule mlango. Mlango ulikuwa mwekundu sana. Wekundu wake ulikuwa ni wekundu wa moto mkali sana, na juu ya huo mlango kuliandikwa maneno kwa herufi kubwa: ufalme wa watu waliomkataa Yesu makusudi. Gereza la watu waliomjua Bwana Yesu Kristo na kumkataa katika maisha yao ya Kikristo. Mahali pa mateso kwa wale ambao hawakushika jina la Bwana na ambao waliwatupa utumishi wake duniani. Maneno yalikuwa mlangoni yalikuwa mengi kama 12 hivi. Baada ya kusoma hayo maandishi, Bwana aliniambia, twende tuingie ndani. Niliuangalia mlango ulikuwa ukitisha kwa rangi nyekundu ya moto. Tena wa mlango ulikuwa na mashimo mashimo. Katika hayo mashimo ndimi za moto zilikuwa zikipenya na kutoka nje. Hofu ilinizidi, nikasema, siwezi kuingia mahali hapo. Nilikuwa natetemeka kwa woga na sikutaka kubaki mahali hapo. Bwana aliniambia, nitakupa nguvu katika mambo haya ili uweze kuona na kwenda kuwatahadharisha wanadamu. Mara mlango ulifunguka na moto mkubwa ukatoka nje, moto mkubwa kushinda volkano zote duniani, moto ambao sijawahi kuuona katika dunia hii, moto ambao hausimuliki wala mtu hawezi kueleza kwa lugha ya mwanadamu ikaeleweka. Hakuna moto wa volkano duniani unaoweza kufananishwa na moto huu, kwa kuwa una nguvu ya kuunguza, kuleta maumivu na kutisa kama moto huu. Sijawahi kuona wala kusikia. Ule moto ulikuja na kutuzunguka. Nilipiga kelele kwa nguvu huku nikilalamika, naungua, naungua. Bwana kaniambia, hapana, hauungui. Mimi ndimi moto lao, nitakupa nguvu ili uone mambo haya. Kisha nenda kawaeleze ndugu zako wanadamu juu ya mambo haya. Basi tukaingia katika huo moto, tulianza kushuka kwa kupita katikati ya moto. Hali ya hewa mahali hapo ilikuwa ni moto, moto kila mahali. Hapakuwa na mahali pa kumfaa mwanadamu hata kidogo. Kila mahali palikuwa ni moto, moto, moto. Nilikisikia sauti za nafsi nyingi zikilia, mamilioni ya nafsi zikilia na kulalama kwa uchungu mwingi. Zilikuwa ni sauti za masikitiko na kukata tamaa.
Watu walikuwa wakilia kwa huzuni kuu ya kuumiza moyo. Wengine walikuwa wakilia na kulaani kwa nini walizaliwa duniani. Walikuwa wakilaani siku yao ya kuzaliwa kwao. Ayubu 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Na ipotele mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie tokea juu, wala mwanga usiangazie. Hizi zilikuwa ni nafsi kutoka dunia nzima, kulikuwa na watu kutoka mataifa yote, weusi kwa weupe. Hapa kuonekana maskini wala tajiri, mwanamke mrembo wala mbaya. Wote walikuwa wakitapatapa kwenye lava ya moto. Maisha tunayoishi duniani ni kivuli cha maisha ya mbinguni. Yaani maisha ya duniani hayana uzito kama maisha ambayo tunaenda kuishi baada ya kufa. Huko ndiko yako maisha halisi. Maisha halisi ya mtu yanaonekana baada ya kifo. Hapo ndipo maisha yanaanza. Mithali 7:23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mapepo wafuatiliaji maisha ya watu. Basi tuliendelea kushuka kwa ngazi ambazo ziko katika huo moto. Na kwa kadiri tulivyokuwa tukishuka ndivyo tulivyokuwa tukikutana na kupishana na mapepo mengi yakipanda kwenda duniani, huku yakiwa yameshika orodha ya majina mkononi mwao. Bwana aliniambia, haya mapepo unayoyaona yote yametumwa na shetani kwenda duniani. Kila pepo ana jina la mtu wa kumfuatilia. Kazi ya huyo pepo ni kuhakikisha huyo mtu anapita katika maisha magumu na kukata tamaa. Na iwapo mtu huyo atapata matumaini, basi kazi ya huyo pepo kuhakikisha kuwa anayeondoa hayo matumaini yote. Hao ndio pepo ambao ukimfukuza leo anakusubiri kwa siku chache kisha anarudi tena. Mathayo 4 inaeleza jinsi shetani alivyomjaribu Yesu, na aliposhindwa alijitenga ili kusubiri muda mwafaka. Ndio ilivyo vita vyetu na shetani. Tupo katika vita vya siku zote na ulimwengu wa giza, vita visivyokuwa na mwisho. Vita hivi vinaisha mara tu unapotoa pumzi yako ya mwisho. Siku utakapoiona mbingu ndio siku ambayo vita yako vinakuwa vimemalizika. Lakini maadamu wewe bado ni mwanadamu unaishi hapa duniani, hakuna maisha bila vita. Kila siku ni siku yako ya vita. Kama ukishambuliwa kwa magonjwa na ukayashinda, basi watakuja kwa njia nyingine. Kila siku shetani anatafuta mwanya kukuingiza vitani na kukushinda. Usikubali ya kushinde. Usimpe nafasi ya kushinda. Usimpe njia ya kukushinda. Akikupiganisha ofisini kwako, mfukuze kazini kwako. Lakini hakikisha pia kuwa hamgusi bosi wako, kwa sababu akiona ameshindwa kukukaribia katika utendaji wa kazi zako, basi ataenda kwa bosi wako na atampatia hamu ya kukufukuza au atapanda chuki juu yako. Akiona unamshinda kwa njia hiyo, basi atakutengenezea msongamano wa magari ili ufike kazini umechelewa na ipatikane sababu ya kufukuzwa kazi. Akiona umemshinda kwa njia hiyo, basi anatafuta njia nyingine. Ataenda kwenye familia yako na kuweka magonjwa kwa watoto wako ili fedha unazozipata kazini zifanye kazi ya kuwatibu watoto wako. Iwapo akiona hawezi kugusa watoto wako, basi atajaribu kwa kuleta mauti. Akishindwa katika mauti, atajaribu hata kuwaleta wezi waje kukuua. Basi sisi tufanye nini hasa? Maana hatuna nguvu kwa sababu hatuombi kila sekunde. Siku nyingine tunaomba sana na siku nyingine tunachoka. Kitu cha kufanya ni kuishi kitakatifu, kumwogopa Mungu na kumnyenyekea. Ishi kulingana na neno na ujiepushe na maisha ya kidunia. Ziwa la moto. Bwana aliendelea kuniambia, mapepo haya unayoyaona yanaenda duniani kupeleka tafrani na vita. Basi tuliendelea kushuka chini na Bwana. Tukafika mahali ambapo palikuwa kama pana ziwa la moto. Ndugu zangu katika Bwana, niliona ziwa la moto, moto mkali mno. Ulikuwa ni lava ya moto. Hizo lava zilikuwa mahali kote na nafsi zilikuwa zikitupwa humo. Mamilioni ya nafsi yalikuwa yakimiminwa katika lava hiyo. Lava ilikuwa imesheheni mahali kote.
Kila sehemu katikati ya hiyo lava nilikuwa nikisikia sauti za watu zikilia na kulalamika. Nilijaribu kuangalia vizuri ili nione watu, maana nilikuwa bado sioni watu, bali ninasikia sauti zao tu. Pembezoni mwa ziwa lenye lava ya moto kulikuwa na miamba iliyokuwa imezunguka. Nafsi nyingi zilikuwa zikitupwa kila sehemu, hata kutoka katika njia tuliyoijia. Nilishangaa na kuzizima kwa hofu ya woga. Kulikuwa na vilio na kusaga meno ambako huwezi kuvumilia. Nafsi ambazo zimepotea. Nilitamani niwaone, nikamuuliza Bwana, hawa watu wako wapi? Maana sioni watu ila naona tu makaa ya moto. Bwana kaniambia, hayo makaa unayoona sio makaa, bali ni watu ambao wanaungua katika moto. Wamepoteza miili yao na wamebaki kama skeletoni ya makaa. Lakini pamoja na hali hiyo yote, watu hawa hawawezi kufa. Ufunuo 9 mstari wa 6. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe, na watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Nilitazama jinsi nafsi zinavyooza. Watu walikuwa kama kuni za kuwashia moto, kama miiba inayoteketea. Pamoja na mateso hayo yote, lakini hawakufa, bali waliendelea kuishi ndani ya moto wakiungua. Wengine walikuwa wakilia, nataka nife, nataka kufa. Walitafuta mauti, lakini mauti hayakuwapo tena. Nilisikia wengine wakisema, nani anaweza kuniua? Njoo niue. Nafsi zilikuwa katika moto, ziliteseka kwa sababu ya makosa waliyotenda wakati wakiwa duniani, dhambi walizozitenda. Nilimuona Bwana Yesu akitoa machozi, analia. Alikuwa akilia kama mtoto mchanga aliyepigwa, huku akilalamika na kusikitika. Alisema, mahali hapa sikuwaumbia wanadamu, bali mahali pa shetani na malaika waasi. Mwanadamu anaifia mahali hapa ni kwa sababu alichagua njia ya dhambi. Nilikumbuka Biblia inasema katika Mathayo 25 na mstari 41, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele uliowekwa tayari Ibilisi na malaika zake. Mamilioni ya watu walikuwa katika moto wakilia na kujuta bila kikomo. Nilitazama picha hii ya kutisha. Hakika ilikuwa ni zaidi ya ufahamu wa mwanadamu. Yesu aliendelea kulia na mimi sikuweza kunyamaza kulia. Tulilia, tulilia, tulilia. Niliona nafsi moja ilikuwa imekaa katika mwamba wa moto inalia huku inapiga gitaa. Nilimwangalia vizuri huyo mtu. Nilimtambua kuwa alikuwa ni mwanamuziki katika nchi yetu. Nilimwona akiimba huku akipiga gitaa. Wakati akifanya hivyo, mapepo yalikuwa yakija na kuzichukua hizo nyimbo zake na kuzitupa motoni. Kisha wanachukua tena na kuzipeleka duniani. Bwana kaniambia, hizo ndizo nyimbo wanazoimba wanamuziki wa kidunia. Zinachukuliwa toka kuzimu na kupelekwa duniani. Mtu yeyote anaimba nyimbo hizo, nafsi yake inadaiwa kuzimu kwa sababu ya kuimba nyimbo hizo. Ni lazima mtu huyo atakwenda kuzimu kwa kosa la kuziimba nyimbo hizo. Na hata nyimbo za Kikristo ambazo sio za kweli, mtu anapoziimba zitampeleka kuzimu baada ya kufa kwake. Yule pepo aliyebeba hizo nyimbo alikuwa angani akipiga kelele akisema, enyi wanadamu, enyi wanadamu, imbeni hizi nyimbo mpya. Alikuwa ameshika tarumbeta au tuseme baragumu, akizunguka angani kupeperusha uvuvio wa nyimbo za kidunia ili ziwapoteze watu. Kwa hiyo wanamuziki wa kidunia walikuwa wakipata uvuvio wa hizo nyimbo kwa kupitia hiyo sauti ya huyo pepo. Hivyo wanaunda hizo nyimbo na zinawavutia mamilioni ya watu na kuwapoteza. Wanamuziki wengine wanaimba nyimbo za Kikristo ambazo sio za kweli na kuchafua kanisa. Hizo nyimbo zinapotengenezwa na kutoka katika soko, mapepo yenyewe ndiyo huja na kufanya marketing, hutia hamu ya shauku juu ya miziki hiyo na kuzimu katika nafsi za mwanadamu. Wanaweka hamu na msisimko katika mioyo ya mwanadamu ili waipende miziki hiyo na kuicheza sana. Sehemu ya mapokezi kuzimu. Mahali hapo tulipokuwa tumesimama na Bwana palikuwa ni kama shimo lililozungukwa na mapango ya miamba ya moto, na Katikati yake kulikuwa kuna ziwa kubwa la moto ambalo nafsi nyingi zilikuwa zikitupwa humo. Bwana aliniambia, bado hatujafika kuzimu. Hapa ni sehemu ya mapokezi. Ni mahali ambapo nafsi zinapokelewa kabla ya kupelekwa katika gereza zao. Niliona juu ya miamba hiyo kwa mbali, juu ya mapango hayo kulikuwa kumejaa mapepo yalikuwa yamekaa juu ya kicheka na kuambia watu walikuwa wakiteseka katika ziwa la moto, furahini, huu ndio ufalme wenu wa milele. Furahini, hapa ndipo mahali penu pa kuishi milele. Haya mapepo yalikuwa yakisema hivyo, na zile nafsi katika moto zilikuwa zikilia sana. Halafu baada ya dakika chache unasikia muungurumo kama muungurumo wa mvua kubwa inayokuja inayoambatana na upepo mkali. Nilipotazama ilikuwa kama mvua inakuja. Nafsi zile zilikuwa katika moto zilipiga kelele huku zikisema, tukimbie, kile kitu kinakuja. Kisha wakajitupa katika moto ili kujificha, wakiogelea katika moto. Lakini angeweza kujificha mahali pale na kukimbia kile kitu. Nilimuuliza Bwana, kwa nini watu hawa wanakimbia? Maana mvua kubwa inakuja, si inaweza kuwasaidia na kuwatulizia maumivu yao? Bwana akajibu, hiyo sio mvua, bali ni lava ya moto inayokuja kama mvua. Hiyo lava inapofika mahali hapo, nafsi hizo zinapata maumivu mara 100 zaidi kulingana na maumivu wanayopata. Zaburi ya 11 na mstari wa 6. Awaonyeshea wasio haki mitego, moto wa kiberiti na upepo wa hari, na viwe fungu la vikombe chao. Moto utokao duniani. Basi wale watu walijaribu kuikimbia hiyo lava ya mvua, lakini hawakuweza, wasingeweza. Kwa hiyo lava ilipofika juu yao, na ili hali wao wenyewe wakiwa katika lava nyingine ya moto, hiyo lava iliwaangukia kama mvua. Nilimuuliza tena Bwana, hii lava iliwaangukia kama mvua? Akaniambia, mwanadamu anapokufa duniani, halafu mwanadamu mwingine wakaendelea kumlilia huko duniani, wakati mtu huyo yupo kuzimu, vilio vya wanadamu vinageuka kuwa moto na kuja kuongeza uzito wa adhabu. Huo ndio moto unaotoka duniani. Niliona watu wengi, watu walikuwa maarufu duniani. Ikiwa watu wanaimba nyimbo zao duniani, basi huku kuzimu hupata adhabu ya mvua ya lava. Niliona katika nchi fulani watu wakisherehekea kifo cha rais wa nchi yao na wakamwekea siku maalum ya kumkumbuka. Ikiwa rais huyo ataingia kuzimu na alafu mkamfanyia hiyo sherehe ya makumbukizi yake, basi hesabu ya wanadamu wanaosherehekea ilikuwa inageuka kuwa matone ya moto ya lava wa kwenda kumuunguza kuzimu. Nafsi yake kuzimu zilikuwa zikilia huku zikiwasihi wanadamu wasitaje tena majina yao duniani. Acheni kuongelea kuhusu sisi, acheni kupiga nyimbo zetu, acheni mambo yote yanayotuhusu. Tunateseka, enyi wanadamu, acheni. Ukuu wa shetani kuzimu. Baada ya dakika chache tulisikia fujo nyingine tena inakuja. Ilikuwa kama muungurumo wa maji mengi, zile nafsi zinateseka katika moto wa lava. Zilipiga tena yowe, anakuja. Wakajaribu tena kukimbia, lakini hawakuweza. Hawakuwa na mapumziko. Tuliona kikundi cha mapepo kinafika katikati yao. Kulikuwa na wanadamu ambaye alikuwa kama kivuli. Alikuwa amevaa kanzu nyeusi. Katika hiyo kanzu kulikuwa kumeandikwa Bwana wa Maovu. Kichwani kwake alikuwa amevaa taji lenye nyota, ndiye shetani mwenyewe. Macho yake yalikuwa mekundu kabisa kama moto. Alikuwa anacheka kwa kicheko cha kebehi na kuudhi kwa wale watu. Zile nafsi zilikuwa zikilia na kumsihi asiwatese zaidi. Zilianza kumwabudu, na kwa kadiri walivyomwabudu ndivyo walivyozidi kupata hamu ya kuabudiwa zaidi. Kisha aliongeza shida na mateso juu ya zile nafsi zilizokuwa motoni. Shetani aliendelea kuzicheka zile nafsi zilizokuwa katika moto, akawaambia mapepo wake kwa majigambo, yuko wapi yule mwanadamu ambaye Mungu alijigamba kuwa amemuumba kwa sura na mfano wake? Je, katika kitabu cha Mwokozi wao sio ameandikwa kwamba amemuumba mwanadamu kwa sura yake? Je, Mungu wao aliwaumba hivi? Hebu uangalie walivyooza. Wamebaki mifupa, wanaungua la moto, wamedharaulika. Ndio hivi muumba wao alivyowaumba?
Akaangua kicheko kikali cha kukera na kuumiza moyo. Wale watu wakamjibu kwa pamoja, Shetani usitutese. Kumbuka jinsi tulivyokuabudu duniani, tulifanya kazi yako kwa uaminifu. Tulikushuhudia duniani kwa wewe ni mtu mzuri. Shetani akawaambia, hapana. Nyie mlikuwa mnanikemea kwenye maombi yenu. Mlinitupia moto katika makanisa yenu. Wale watu wakaendelea kumbembeleza shetani kwa hofu, huku wakisema, Shetani, usitufanyie mabaya, sisi wote ni watumishi wako. Mle motoni mlikuwa na mchungaji, basi mapepo akaenda kumchukua yule mchungaji na kumnyanyua juu ili kumwonyesha shetani. Mapepo yakamwambia shetani, tazama, huyu hapa ndiye mchungaji aliyekuwa akiwafundisha watu wake kwamba wewe ni mtu mbaya sana. Yule mchungaji alipiga kelele kwa hofu kwa akisema, naomba mniache. Mimi nilihubiri jina la shetani kanisani kwangu. Kundi lote la watu waliokuwa motoni walipiga magoti na kuanza kumwabudu shetani. Kila walipokuwa wakimwabudu ndipo hamu ya kuabudiwa iliongezeka kwa shetani. Waliendelea kumwabudu tena na tena, huku pia mateso yakiongezeka humo motoni. Ukali wa moto uliongezwa zaidi na zaidi. Watu wakazidi kuungua hata mifupa yao iligeuka kuwa majivu meusi, lakini hawakufa. Na shetani aliendelea kufurahi na kuchekelea. Kisha shetani akamwambia, enyi wanadamu, mnadai kuwa mnampenda Mungu wenu, lakini hamjawahi kamwe kumpenda kupitia tabia zenu. Ila mimi shetani, kila siku makanisani mwenu mnanitupia moto, alafu hata hivyo mnafanya mapenzi yangu. Mnafuata vile vyote ninavyowapatia, mnafuata tabia zangu, mnaenda katika maeneo yangu, mnaingia katika sherehe zangu. Ninyi mnaojifanya mnampenda Mungu, lakini hamumpendi kwa kupitia maisha yenu. Mimi shetani hamunipendi, lakini mnaonyesha jinsi mnavyonipenda kwa kupitia tabia zenu. Na tazama, haya ndiyo malipo yenu. Nafsi zenu zote katika moto zilikuwa kimya kabisa bila kutamka neno. Vinywa vyao vilikuwa kama vimefungwa. Ezekieli 24 na mstari wa 14. Mimi ni Bwana nimenena neno hili, nalo litakuwa, nami nitalifanya, sitaliachilia, wala sitahurumia, wala sitafuta. Sawasawa na njia zako na sawasawa na matendo yako ndivyo watakavyohukumu, asema Mungu. Utajiri wa shetani kuzimu. Mtu mmoja akajibu na kumwambia shetani, sisi tulikupenda, tulikuwa waaminifu kwako. Tulikupenda shetani. Shetani akamkaripia na kumwambia, funga domo lako. Kisha shetani akawaambia mapepo wake wengine katika moto na wachukue utajiri wake, kisha akageuka na kuondoka. Alipoondoka tu, mapepo yalivamia ule moto, yakaanza kupiga na kuzitesa zile nafsi zilizokuwa motoni. Nilitaka kujua utajiri wa shetani ni upi. Kumbe utajiri wa shetani ni zile tabia mbaya ambazo wanadamu wanazifanya duniani. Tabia zote mbaya ndio utajiri wa shetani. Mapepo yaliingia yakaanza kukata hata nafsi ambazo zilikuwa zikiteseka motoni. Nilimwona mwanamke mmoja ambaye ndani yake alikuwa na kosa la kuimba wimbo wa kidunia. Huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi kanisani, lakini alikuwa anapenda sana nyimbo za kawaida za kidunia. Na kulikuwa na wimbo mmoja alikuwa akiupenda sana. Kila alipokuwa akipita barabarani, kama angeusikia, basi angesimama na kuusikiliza. Mahali pale nyimbo zote za yule mwanamke zilikuwa akiimba zilionekana, na mapepo yalimfuata na kutoa miziki hiyo ndani yake. Mapepo yalimkaribia yule mtu mwingine. Mtu huyo alikuwa na kitu kama CD katika paji la uso wake. Alipokuwa duniani alikwenda kununua DVD ya filamu. Alipofika dukani, muuzaji alimpa pia DVD za ngono, naye aliziangalia. Huo ulikuwa ni utajiri wa shetani, na mapepo alikwenda kuchukua. Niliona mtu mwingine akiwa na kompyuta mbele yake na mapepo yalimfuata. Huyu mwanamume alikuwa ni mchungaji alipokuwa duniani. Wakati wa mapumziko baada ya maombi, yeye alikuwa akichukua kompyuta na kuambia watu kuwa ana kazi anazifanya. Lakini kumbe alikuwa anaangalia video za miziki ambazo wanawake walikuwa wakicheza nusu uchi. Aliona uchi wao, ni kosa hilo lilompeleka pale, na kompyuta ilikuwa ikipiga kelele Haki itendeke, haki itendeke. Yule mtu alipokuwa akijaribu kuisukuma hiyo kompyuta lakini haikutoka, iliendelea kusema haki itendeke, haki itendeke. Wimbo wa muziki ambao huo mchungaji aliuangalia ulitoka kwa mwanamuziki 50 Cent. Maneno yalienda kuchukua ule utajiri wa shetani, kisha wakamtoboa macho yake. Mchungaji alikuwa akilia kwa uchungu. Ayubu 11 na mstari wa 20. Lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Upendo wa kumpenda Mungu ni kuishi neno la Mungu na kuachana na mambo ya dunia. Lakini ukidai kuwa unampenda Mungu na huku unafanya mambo ya shetani, siku moja shetani atachekelea nafsi yako. Nilimwona mtu mwingine akipiga kelele, niache, mimi niko huru, niache. Nilimuuliza Bwana, huyu alifanya nini? Bwana akaniambia, mtu ule alimfukuza mke wake bila sababu, ndiyo maana nafsi yake iko kuzimu. Kwa maana kufukuza mke bila sababu, lazima uwe na vidhibitisho vya sababu ya wewe kumfukuza. Kama alifanya uzinzi, ni lazima uwe na vidhibitisho. Ndiyo maana mtu huyo aliingia kwenye hukumu. Nilimwona pia binti mdogo alikuwa anasema, mama, acha kunililia. Bwana akaniambia, huyu binti alikuwa mnafiki. Nyumbani kwao alikuwa anaonekana kama binti mwenye adabu, lakini huko nje alikuwa anaishi maisha ya kikahaba. Ndiyo maana yuko mahali pale. Milango 12 kuelekea jela 351. Mahali hapa nilivyowaambia palikuwa na mapango na miamba yenye matundu matundu yakitoa moto. Palikuwa pamekaa kama duara, na matundu haya yalikuwa ni milango 12. Katika kila mlango alikuwepo pepo mkubwa aliyevaa kama padre wa Kikatoliki, huku akiwa ameshikilia chetezo kikubwa akipunga punga. Haya mapepo yalikuwa yakisema, furahini, hapa ni katika ufalme wenu wa milele. Hapa ni mahali penu pa kuishi milele yote. Haya mnayoyapata hata sisi tutayapata. Nilipoendelea kuangalia, niliona kuwa milango yote ilikuwa imewekwa namba. Hiyo ndiyo milango ilikuwa ikielekea katika jela za watu wote waliohukumiwa. Bwana aliniambia, haya mashimo 12 unayoyaona yenye mapepo 12 ni milango 12 ambayo inaelekea katika jela 351 za kuzimu. Bwana akaniambia, twende tuingie katika mlango mmojawapo. Nilipoona pepo kutoka katika mlango mmoja anatoka akiwa ameshika orodha ya majina, alianza kuita hayo majina kwa kuzingatia gereza wanalotakiwa kwenda. Alipokuwa akiita majina, yale mapepo yalikuwa motoni, yalikuwa na jukumu la kuwakusanya watu ambao majina yao yameitwa na kuwaweka kama vile furushi moja, kisha wakawafunga kwa cheni nzito na kuwapeleka gerezani kwao. Basi huyu pepo mwenye orodha aliendelea kuita majina ya wahukumiwa kutokana na dhambi alizozifanya na kuhukumiwa nazo. Mfano, wafungwa wa dhambi za uzinzi, wafungwa wa dhambi waliokwenda kanisani bila kuishi Kikristo, wafungwa wa dhambi ya uongo, wafungwa wa dhambi ya kuwashawishi wenzao kutenda dhambi, wafungwa wa dhambi ya kutokuheshimu ahadi, gereza la watu wanaosherehekea sherehe za kipagani kama vile Krismasi, gereza la watu wasiokuwa na upendo kwa ndugu zao, gereza kwa watu waliofanya uzinzi ndani ya ndoa zao, gereza la kuolewa tena, gereza la watu waliogeuza rangi ya ngozi, gereza la vipodozi na nywele bandia, gereza la wanywa pombe, gereza la watu waliosali katika makanisa ya uongo, gereza la watu wasioheshimu viongozi waliowekwa, gereza la laana za kiroho, gereza la watu wasiosaidia watu wengine, gereza la watu walafi, gereza la watu ambao wameweka maagano na shetani, gereza la watu ambao hawatoi fungu la kumi, gereza la watu ambao hawatoi sadaka, gereza la watu ambao hawasaidii kazi za kanisani, gereza la watu ambao walikuwa wakichelewa kanisani, gereza la watu ambao walikuwa wakisengenya mahubiri ya mchungaji, gereza la wanawake ambao walikuwa wakienda kanisani bila kuvaa vitambaa, gereza la wachawi na waliokuwa wanakula wakati wa usiku, gereza la watu waliokuwa wakivaa rozari na kuomba kwenye sanamu ya Maria, gereza la watu waliokuwa wakivaa hereni, pete, mapambo mengine Gereza la mavazi mabaya kama vile sketi fupi, suruali, nguo zinazoacha vifua wazi na kadhalika. Gereza la watu ambao hawakutimiza wajibu wao kama vile wazazi ambao hawakuwatunza watoto wao, wanaume wanaofanya kazi lakini wake zao hawajui mishahara yao, wanawake ambao walipata fedha bila kuwaambia waume zao, wanaume walionunua vitu bila kuambia wake zao, hali kadhalika wanawake ambao hawakuambia waume zao juu ya mali zao. Gereza la watu waliooa tena, gereza la watu waliosikiliza nyimbo za kidunia, gereza la watu walioweka tatuu, gereza la wazembe au wavivu na kadhalika. Gereza zilikuwa nyingi sana. Jumla ya magereza yote yalikuwa ni 351. Walipowaita, kuna pepo alikuwa akidumbukia katika moto, pepo mwenye uwezo wa kukusanya watu zaidi ya 50,000. Alikuwa anawakusanya pamoja kama furushi kubwa, kisha anawafunga pamoja kwa cheni nzito. Baada ya kuwafunga, kulikuwa na kundi lingine la mapepo ambalo lenyewe lilikuwa na kazi ya kuwabeba na kuwafikisha katika gereza maalumu. Hapo Bwana Yesu akaniambia, twende tuwafuate, kwa sababu utaona sasa nafsi zao katika magereza yao ya mateso. Kwa hiyo tukatoka hapo na kuanza kufuata huko nafsi zilizopelekwa gerezani. Amen. Asante kwa kufuatilia sehemu ya 5 ya ushuhuda wa Nabii Aston Adam Mbaya. Basi ukiwa na swali ama unahitaji usaidizi wote wa kiroho, karibu katika kanisa ambalo ni tawi la mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya hapa Tanzania, Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi jinsi ya kufika, unaweza ukaangalia namba 0673 081 038, 0673 081 038. Mungu akubariki. Usiache kufuatilia sehemu inayofuata, sehemu ya 6, ambayo itakuwa inazungumzia eneo la magereza 351 ya kuzimu. Ubarikiwe.